صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام، صلوا عليه وسلموا، اشفع لنا يوم الزحام.
Ya man turidu suhbata nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna, ewe ambaye unataka kusuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika pepo. Faqad kana nabii sallallahu alayhi wasallam kathira samti qalila adhahik, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakaa kimya sana na muda wa kucheka ulikuwa ni mdogo. Naam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mubtasiman, anatabasamu, lakini pia alikuwa hacheki akitoa sauti kubwa hata anataka kuigeuza dunia juu chini. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa kimya kwa hikma, kwa ajili mwenyewe ametuambia sallallahu alaihi wasallam ya kwamba bora ya mtu takallama faghanima, amezungumza akapata faida, au sakata fasalima, au amekaa kimya akasalimika kutokana na shari. Ya nini kuingia katika mazungumzo sikuhusu? Ya nini kuulizia mambo ya sikuhusu? Ya nini kuumbea? Ya nini majungu? Ya nini hasad? Ya nini namima? Ya nini ghiba, kuteta na kusengenya na mfano wa hayo? Yote hayo yanatokana na watu kutokuwa na thakafa ya kukaa kimya katika yale ambayo wanatakiwa kuyakalia kimya na kuzungumza na kuleta mambo ambayo. Lakini ya nini kucheka kwa istihza? Ya nini kucheka kwa ihtikari? Ya nini kucheka kwa sukhria? Ya nini kucheka katika mambo ambayo hayatakiwi katika mtu kucheka? Utaona mtu anaweza akamcheka kilema, anaweza akamcheka maradhi, anaweza akacheka msiba. Yote hayo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuwa na dhabti katika mambo ya uchekaji. Ala kulli hal, kucheka sana usisahau kunatengua udhu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani zimwendee, kathira samti, mwingi wa kukaa kimya, qalila dhahiki, mchache sana wa kucheka kwa sauti na kutoa sauti. Barakallahu fikum, kutoka Salala Faidika na Mawaidha.
يا نفس طيبي باللقاء، يا عين